Mtazamaji wetu hapa tayari tukio limetamatika, Simba Day. Tuko na msanii ambaye ametoa nyimbo na imehiti kweli kweli, na Tunda Mani mkali wa nyimbo hizi. Atuambie ameonaje tamasha, lakini pia atuelezee amepokeaje ujio wa kikosi kipya. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh sana.
Mambo yanakwenda?
Na nashukuru Mungu sana.
Naona umekula uzi wa mnyama.
Bwana ile unyama unyama.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Ya.
Ngoma yenu imekwenda viral sana. Tuambie siri ni nini na Tunda Mani?
Ya kitu kikubwa. Kwa hiyo nashukuru wana Simba wa Tanzania wametupokea na nyimbo imeenda sana. Jambo la kushukuru Mungu, japokuwa mashabiki wangu wengine walijua kabisa kwamba nita performance, lakini siku performance kwa mambo ya hapa na pale ya management.
Ndio.
Kwa hilo mimi naona sio mbaya, hata kwa msimu kama sija performance, ninaamini msimu mwingine tutafanya vizuri zaidi. Ya.
Pengine nini kilikushawishi zaidi mpaka unakwenda kupiga nyimbo na Tunda Mani?
Ya, so mi mwana music, kwa hiyo napenda mziki na Simba timu yangu. Kwa hiyo nimeona hata awamu ya kwanza niliimbia na safari nimeamua niimbe tena. Ya, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo
Umenyosha mikono kwa kikosi cha Simba?
ya, hichi kikosi ni hatari. Na wale wenzetu wale wakae vizuri. Ya kabisa. Ya.
Na nyimbo yako labda ilibezi kwenye nini zaidi? Sijapata bahati ya kuisikiliza kwa umakini.
Ya, mimi nyimbo yangu imeelezea jinsi umahiri wa timu yetu, au si, na kuwaelezea jinsi wachezaji na jinsi tulivyo makini na usajili mzuri, vitu kama hivyo. Ya.
Okay, sawa. Kwa hiyo mnakwendaje msimu mpya?
Msimu mpya naamini kama hapa kikosi kimetangazwa namna hivi, ninaamini tutafanya vizuri. Ya, ninaamini sio cha kubabaisha. Nadhani hata wenyewe wameona huko kwenye ma TV. Ya, Simba ni moto. Ya, vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Mimi nikwambie hongera sana pia, kaza sana.
Nashukuru, one love sana.
Asante, shukrani sana.
Asante, asante sana.
Asante.